Chambele, nini kimetokea?
Wewe sio mtu kabisa.
Ni mimi. Chambele.
Mama, sasa nakumbuka maneno yako kuhusu hiki kitabu. Nimeshindwa kutimiza masharti ya kitabu hiki. Mpaka sasa sielewi kurasa ya kitabu changu iko wapi. Babu, naomba utusamehe kwa kushindwa kutimiza masharti ya kitabu hiki. Ombi langu moja tu, naomba utusaidie kutoka salama katika msitu huu.
Silvia, kuna jambo linanisumbua sana kwenye kichwa changu. Mpaka hapa nilipo nimeshindwa kabisa kujizuia. Leo nimeamua kukwambia ukweli. Katika wanafunzi wote hapa, kiukweli nimetokea kukupenda sana, na ndio maana wakati mwingine huwa napata hasira sana ninapoona uko na Donald. Kwa hiyo hapa nimekuja, nahitaji unipe jibu moja tu, kama utakubali kuwa na mimi au la.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani chuki zako zote kwa Donald ni kwa sababu unanitaka mimi?
Haswa I'm so loving you.
Hebu sikia nikwambie Sam. Uwe wewe awe Donald, hakuna kati yenu yeyote ambaye naweza nikampenda mimi. Sijui unanielewa? Sihitaji mahusiano kwa sasa. Niongee mara ngapi ili mnielewe?
Nisikilize kwa makini. Kama unanikataa mimi kwa sababu ya huyo mjinga wako, nitakuonyesha nini nitakachomfanya.
Yaani mimi unajua akili yangu imesharuku yani. Yaani sielewi hata kidogo. Yaani changamoto ni hizi hizi kila siku yani. Sasa mimi naona kama vipi? Wote tuungane, wewe tuliwe moja tulitafute hilo jitu. Kama tunaweza tukaliua ili mradi tufanye nini? Tuweze kukwamuka humu. Maana hata tujui tunakwamuka vipi.
Hapana jamani. Mimi mwanzo nahisi kufa tu sasa hivi, hata sio ni dalili ya kutoka hapa. Maana kila siku tu ni sisi, ni sisi, ni sisi tu, hata tuelewe tunatokaje. Mimi mwanzo nahisi kufa tu.
Oya wewe, sikia. Kama unataka kufa wewe kufa peke yako. Sisi hatupo tayari kufa. Yaani unakataje tamaa kwanza kirahisi rahisi hivyo? Eti mimi nahisi kufa, nahisi kufa. Unahisi kufa nini? Wewe kama unataka kufa, kufa peke yako, ushaelewa? Sisi wote tutaungana, letu tutakuwa moja. Unaona kubali tu kirahisi rahisi.
Wewe unaongea tu, sema hilo jitu lenyewe hujaliona. Ukiliona wewe mwenyewe hapo unaweza ukafa kabla hata hujashuka.
Ndio inabidi tujue tunatokaje sasa. Sasa ukikubali hivyo tunatokaje sasa? Au wote tukubali letu liwe moja tufe tu? We vipi wewe?
Mnachukulia simple sana. Itakuwa ni ngumu kutoka katika msitu. Cha msingi, wanaojijua lichana kurasa ya kitabu changu wajitaji tu wenyewe. Lakini kama mmeamua hivyo sawa, lakini mimi sitaweza kwenda huko.
Jamani, basi kama hiyo tatizo suluhisho ni hiyo kurasa, basi walioachana hiyo kurasa wajitaje ili tujue kama suluhisho ni kurasa na iwe kurasa, na kama hilo ni jitu basi tujue namna ya kufanya.
Kurasa ni kurasa na jitu ni jitu. Twende tukalitafute hilo jitu, tulipige, tuliua, tulikatekate, alafu tujue tunatoka vipi humo msituni. Wenzetu ndo kama hivyo. Mambo kila siku yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo ni muhimu twende huko tukamalize hilo jitu, alafu sisi tuondoke.
Ndugu zangu, mimi kuna jambo moja linanisumbua sana akili yangu. Kuna wenzetu kadhaa wameshakufa na wengine wamepotea kabisa, hatujabahatika kuona tamili yao. Lakini leo tena bado tunakubaliana tuingie katika msitu, twende kuhangaika na hilo jitu letu liwe moja. Je, kweli mnakubaliana na hili swala kwamba wote letu litakuwa ni moja? Au kama yupo ambaye kati yetu ambaye anajua kwamba hiyo kurasa iko wapi, basi atuambie ili tuweze kutatua hili tatizo, tujue kama suluhisho ni kurasa, basi kurasa irudi, tatizo liishe. Basi tujiseme tafadhali jamani, ndugu zangu. Vipi? Chambele.
Huyo sio mtu. Anataka kuniua.
Acha
Chambele. Mbona nikimbia hivyo rafiki yangu?
Vipi?
Huyo sio mtu. Anataka kuniua huyu.
Mimi siwezi kumuua jamani. Yaani muue Chambele mimi namuua kwa nini?
Unajua nini? Inawezekana ikawa kweli. Kwa sababu gani? Mimi nakumbuka mara mwisho pale kwenye kikao cha mwisho pale tulivyosizi pale au vipi? Huyu hapa aliondoka kama mtu alichanganyikiwa fulani hivi. Inawezekana ikawa kweli wanangu.
Ngoja kweli bwana, sio burudani kabisa. Sio mtu kiti mtu hapo namuona.
Anataka kuniua bwana.
Oya. Mimi kila siku nawaambia huyu sio huyu. Kila siku nawaambia huyu sio huyu. Snitch huyu. Kwenye hili kundi inawezekana ndo shida hii. Mimi kila siku nawaambia kuna jambo hapa, kuna jambo hapa, mnielewe.
Huyu ndio shetani mwenyewe.
Inawezekana kweli, maana hata siku ile huyu nilimkuta na Lucy huyu, alafu anatoka damu mdomoni.
Na mimi anataka kuninyonya damu huyu.
Unaona jamani.
Na mimi anataka kuninyonya damu hivyo hivyo.
Jamani, sio kabisa Leonard mwenyewe huyu hapa eh. Sasa jisikie.
Hivi. Kwa hiyo ina maana leo ndo tumefikia hatua hii, si ndio? Tumeanza kuhisiana sisi kwa sisi. Baada ya kuangalia kiasi gani tunapambana na ile jitu linalotusumbua sisi, lakini leo mnanihisi mimi.
Jitu ni wewe mwenyewe bwana.
Hapa kama tulivyosema na kama tulivyopanga hapa, maana wapo ndo hawajakuwepo. Sisi hapa tulichokiamua chetu hiki kimoja, kwamba wote letu liwe hili moja. Kila mtu atafute silaha yake anayojua mwenyewe inaweza ikamkomboa huko. Ili tufanye nini? Tuingie zetu humo ndani humo. Tuingie zetu ndichi humo. Tukalisake ile jitu. Kinyume cha hapo hapo mambo hayaendi. Na kuhusu huyo Donald, tuwe naye makini. Kama kila mtu anamtilia shaka yeye. Kipindi tunazama humo ndani, tuwe naye makini.
Danesa, mimi na wewe nataka tuende mguu mmoja mmoja.
Poa, tukubaliane kitu kimoja. Watu wote twende hatua kwa hatua. Mtu akijikata litakalompata lake. Au sio?
Mimi naenda nyumbani.
Wewe kama unaenda unahisi utatoka, nenda. Oya, twenzetu.
Danesa.
Nani majamaa wanakuwa na nani na itikadi za kike. Wewe mtoto wa kiume unaogopa vipi?
Moja ni
Danesa tunakuwa
Twende zetu.
nguvu babu, inuka.
Sasa unajuaje kama mimi wa kiume?
Inuka babu, moja ni nguvu. Unaleta nani gani ze?
Lazima useme kama nani mwenzetu.
Oh, nakalegea mtoto wa kiume.
Chambele. Mwanangu kwa mama, mwanangu tunaenda tunatoka.
Mbona ananipiga ananiambia tu naenda kufa.
Sasa unakimbizana nini? Unatafuta nani kuwaumiza wenzio?
Kimya. Huu ni msitu.
Mbona mnaniacha?
Tembea.
Nakuacha wewe saa hivyo hivyo mnaniacha.
Zaidi twende.
Na unalijua lile jitu.
Msiniache.
Kaza.
Mimi naruka damu damu huku. Naona mimi nina damu.
Kwani upo na Donald hapo au?
Unapita.
Bwana wanangu safari za labda tujaribuni kumuuliza cha mbele kwanza. Au matukio yanamkukiaga maeneo gani? Maana sio tunaendaenda tu. Inabidi tujue kwamba hilo jamaa linachezaga maeneo.
Nini vipi?
Yaani makini. Alafu sasa hivi wote
Tembea tu tembea.
Mbona hata nimenasa hapa?
Ninateseka hivyo. Wanateseka. Mimi ndio mtu mwenye akili pekee kwenye hii kikundi. Niliwaambia niwe kapteni wenu. Ukajuta.
Anakuja! Anakuja!